Oon jiiraanno oo ilaa qarni jiiraan aan ahayn, wadaad la dhahay Waaraysan Weyn, Allah u naxariistee, shuufaa fadhi jiray Waaraysan Weyn. Aa i dhehe beri asoo 90 jir aan habeen sheekasanay anoo yarowgoy, muxuu i dhehe baqaydi Boore Qaloosho oo Abalatirow kulli ay siifow 500 oo baqay subageedii hilibkeed waa soo qaadana way dhehe. Waa qarnigii hore si dadkan isku mid loo ahaa. Marka annaga maanta idinkaan idiin imaanay, martiaan idinna walaalaha walaalabaana, waxaan rabnaa wiil maxaan wadanaa annaga dhibad gafanaya, dhibad gafana Cali Bunow waa soo qaatay. Dhibad gafana nin talna uma geynay, asaa soo qabsana raggan uma fiirina kuu u maleeyo inuu meeshaas jagada qaban karo wuu soo qabsana. Wiilkaa asaa soo qabsade, Cali Bunow waa soo qabsade. Soomaali iyo Ogaadeen oo dhanna waa lagu raacay. Soomaali Ogaadeen oo dhanna waa lagu raacay. Ogaadeen oo dhan waa la raacay wiilkan. Meeshii u dambe aan soconnaa hadda Ogaadeen daraftiisa. Idinka Ogaadeenkaa ka mid tihiin. Annaga maanta xariigtan yar inaa idin gaarto ma rabno. Waxaan isla soo marnaa og yani cidda waan ku soo dhex jiri. Marka wiilkaas aan wadnaa waa wiil aad u kaatiyoon oo aad u qiimo badan oo aad u kaatiyoon. Aabihiis kabtan intuu lug ka qaaday uu Maka lug ku tagay, Maka luguu ku xajiyey aabihiis, meeshan ilaa Maka uu lug ku xajiyey. Waa dad karaamaysan. Haddii Ilaahay laga waanyin wiilkaasaan wadnaa walaalahayow, waxaan rabnaa kaar Cali Bunow inaad ugu ridiin wiilkaas. Egu Cali Bunow soo galo uu asna dhibid gabana noqona madaxweyne ku-xigeen weygaas. Adigan hadda waa kan waa arki meeshan jooga waa arki doontaa hadduu soo galo kabtan intaad oga karto waad ukici karta, waad ukici karta. Meesi maanta waxa laga helaya 50 wey, meel kaloo laga helayo ma jiro, meel kaloo laga helayo ma jiro. Haddii shaqa soo baxdo qaybtiin waa niila siini kar, haddii wax soo baxo qaybtiin waa niila siini kar. Marka walaalayaalow, aniga waa ikasaysin soo aad ima kasaysino ya ani been waa igu ogtihiin maya, ani been dad iskuguma imaanayno. Marka walaalayaalow, waxaan rabnaa haddii aan dad walaalo nahay oo jiiraan aan nahay oo isku mid aan nahay, haddii kaark maalintii la riday inaad wiilkaas kaark u shubtiin wixii haysiin oo kaale inaad Cali Bunow u ridiin aan idinka rabnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Junction. Way ka siisinaa malaynani. Buulaan danan. Magacayna? Yes. Wax gafana raadinay oo intuu int imaaday dad ka qaatay ilaa Masalaani ninkan ka ahayn ma jir.
Maya.
Ega ninkan maxaa tidhaahdeen?
Ninkan waa la qaada.
Ninkan maxaa tidhaahdeen? MB inima weydinhay. Aadan Maxamed Shaaciye. Gafanihiisna yaw? Cali Bunow Qorane. Egan maxaa tidhahdeen? Waa qaadne. Eganaytow MB inima weydiisanhay. Consolna inima weydiisanhay. Aadan Maxamed Shaaciye. Deputy governor. Muxuu raadinahay? Deputy governor. Gafanihiisna yaw? Cali Bunow Qorane. Waa fahanteen aan maraynya. Walaalayaal, haddiin walaal nahno, oon jiiraan nahno, oon isxabaalayno, oon isbooqanayno, Aadan Maxamed Shaaciye Boodaa way soo qaaday ilaa tol kura maan raadinahay. Kurii maxaa tidhaahdeen Junction yaalli? Yaa siiseen? Aadan Maxamed Shaaciye. Waa.
Maxaan ka soconnaa Aadan Maxamed Shaaciye oo ku daba xiran Cali Bunow Qorane. Ninba meesha u joogana waad ka saysin. Hadal haddii la badiyo wuxuu sheegaya male. Hadal gaaban oo goloba in lagu hadlaa aqayn badan.
Mataqaanti nin la guuro wiilkiisa salaad mataqaan salaad mulu makaysin mise makaysin rejection. Ninkuu beedid ka shaqaynayo waa ninkan. Ma garat? Salaad guuro intuu ka shaqayn Buratana. Beerta ayaa iska leh Aadan Maxamed Shaaciye. Yaa xariir oge aanay yaa ligu soo xariiri walaalkay Bare Maxamed. Hadduu joog ninkan intuu joog xagguu joog. Eega kabalo intuu ka ilahay ninkan uu ka ilahay, ninkan uu ka ilahay. Hor saasaan walaal una. Saakay maxaa niigu imaaday oo nii sheegtay ninkan Aadan Maxamed Shaaciye aan idin sheegtay. Anoo wata markaas nin council kale. Walaalnimo niigu baryaay. Magaca junction ku baryaay. Magaca Aweer cuskan maha Ilaahay la cuskadaa. Maxaa niigu imaad? Magaca Aweeraa niigu imaaday. Kutoka 1988 saacadan Aweer is ishayna nag. Intaan ku wada ishayne kutoka Baargoon mar hadda wada inta gudaha ku wada ishayna. Maxaan jecla wiilkan abtaga u dhaho ina Maxamed Shaaciye inaa ila qaadiin. Aadan Maxamed Shaaciye maxaa tirahdeen? Aadan Maxamed Shaaciye goobi.
Waxaan u malaynaa Bokey wuxuu ku hadlay af Soomaali, laakiin ani af Soomaali aan ku hadla maadaama hooyaday ay Soomaali taho. Raalli ma ka tihiin? Okay. Nawasalamia watu wote wa Jackson. Leo hii ni siku ya furaha kwangu, tumefika hapa salama, na pia 2017 tuliwahi kuja hapa kufanya kampeni. Mnanikumbuka mimi? Mnanikumbuka? Nilisema mimi mama yangu ni Nyele Ngumu, na Nyele Ngumu wote mimi kwangu ni sawa, na baba yangu alikuwa ni mtu wa haki, sababu hakudharau Nyele Ngumu na akaoa mwanamke ambaye ni Nyele Ngumu, nikazaliwa mimi. Tuko watano kwa huyo mama, wavulana watatu, wasichana wawili. Alhamdulillah, mimi ndio firstborn. Hiyo nashukuru. Lingine, tumeomba kura hapa na mkatupatia. Mimi nakumbuka mmetupatia vile ipasavyo, lakini leo hii, siku hiyo nilisema mimi sikukuja kuomba pesa au mali au nini, lakini nimeomba nini? Hii ya karatasi na mkanipatia. Leo hii huyu kijana ni first cousin wangu, ni mtoto wa mzee marehemu Muhammad Shaiye Muhammad. Mama yake mnamjua, ni mtu maarufu, ni mtu wa watu wote, anaitwa Saudia Mahmud Haji, nickname Mama Dino. Mnamjua? Ana ubaguzi huyo mama? Ni mtu wa kubagua? Si mtu wa watu wote?
Sana tena.
Kijana yake ndio huyu, ndio huyu, kijana yake ndio huyu. Mnamuona sasa? Kijana yake sasa, tumeangalia angalia, tumeangaza kila mahali, tukaona, unajua deputy governor lazima akuwe na mtu wake wa kusaidiana naye, lakini senator haombi msaidizi, MP haombi msaidizi, MCA haombi msaidizi, women rep haombi msaidizi. Yule ambaye anaomba usaidizi na anahitaji usaidizi ni governor. Sasa tukaona huyu mtu ni mtu ulema, ni mtu wa dini, na baba yake mnajua vile mzee kaka yangu amesema, baba yake alienda hija kwa mguu. Mnaona sasa ni mtu ambaye amekaramika. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu na hapa kuwe na baraka zaidi, na itakuja baraka kwa sababu hiyo aulia itakuja hapa, hiyo aulia ilete baraka inshallah. Kwa hivyo naomba na tunaomba kura zenu tafadhali, tusaidiane huko na huko, na kama mtahitaji yeye ana mlango wa kuingiwa na mlango ya kutokea. Mlango hiyo mnajua ni wapi? Iko wapi? Hiyo mlango ni kwa Mama Dino. Mnaweza kuja kwa Mama Dino muelezee shida zenu bila hata kupitia hata yeye. Kwa hivyo nawaombeni, asanteni sana.
Kwanza nashukuru vile umetukaribisha hapa. Mimi si mara yangu ya kwanza kuja hapa. Huyu anajua. Sasa siku hizi nasikia amehama.
Ni kama mmesukuma yeye kuwa mzee mji amesukumiwa, sio? Oh, sawa basi. Kazi yangu ya kwanza kunilete hapa, wacha niwaeleze. Kulikuwa na project ya walikuwa wameanzisha hapa. Wakakula pesa yenu. Mkakuja, Sanei akakuja hapa Masalani akalalamikia mimi. Wakati huo mimi nilikuwa mwandishi wa habari. Nikakuja hapa kivyangu, wakati hiyo kuna gari, nikapiga mguu. Sanei na mimi na kijana mwingine tulikuwa ambaye ya kuchukua picha, tukaandika hiyo story. Nyumba sijui ilikuwa hapa ni hizi tu, na kisima moja ilikuwa imejengwa. Walikuwa wamesema wametumia 50 million, na kazi ilikuwa imefanyika hapa ni kazi ya milioni 2, kwa sababu wamesema hakuna mahali wataenda. Mimi nikajitolea nikakuja hapa. Wakati nilikuwa nakuja wakaniambia wewe chukua milioni 5, wachana hawa watu. Nikasema hapana. Nikagangania, nikaandika hiyo story, nikasimama na nyinyi, manyumba zikajengwa, ile pesa imerudi ikajengwa, hata hiyo dingo ikachomoa, na hao watu wakapatiwa adhabu na serikali. That was, hiyo ilikuwa 2006. Hata wengi wenu hamkuwa wamezaliwa. Tena nikarudi hapa nikileta chakula mara mbili, tukaleta hapa chakula nikagawa, na zile wengine wanaweza kumbuka, na siku anatafuta kura nikawaita. Juzi vile deputy governor yetu alikuwa anakuja, mimi nikasema lazima watu, wakati naita kutoka Bothai, lazima watu wa Junction pia wakuje. Vile umekuja, umetoka mkoa na furaha ama umetoka mkoa na shiko mbande? So mmefurahi, tukalalisha nyinyi vizuri na tukaelekeza nyinyi mpaka nyumbani vizuri. Hata mkaona nyumba ya huyu. Hiyo inamaanisha sisi tulikuwa pamoja kuanza zamani. Sasa huyu akikuwa deputy governor, mtadhani hapa tutasahau? Kama nimewakumbuka wakati mimi sikuwa natafuta kitu, kama nimepigania haki yenu wakati nilikuwa mwandishi, sidhani kama tutawasahau wakati tuko serikali. Mimi nilikuwa waziri katika hii serikali, nilikuwa nimeresign, nikatoka kazi, nilikuwa nimesimamia usenate, lakini nikabaki. Wakati huo kulikuwa na kijana wa ECD area hii, tulikuwa tumeandika yeye, baadaye akafutwa kazi, tulikuwa tumegangana. Huyo jamaa amerudishwa kazi, si alikuwa amerudishwa? Na nilikuuliza yeye, ilikuwa juhudi zetu na yangu ambayo wameongelesha through Salad, tukasukuma tukalete. So sisi hatukuji kujieleza hapa, tunakuja tukijua tumefanya vitendo ambaye ilikuwa mnajua, na tukipata sasa hii kitu tunatafuta tutakuwa pamoja. So kwa ufupi, wakati kura mnapiga, wale kura yao ni hapa, wale ni kwingine, hakuna shida, wataenda kupiga kwingine, lakini wale kura yao ni hapa, ambaye najua ni wengi. Gavana siku hiyo mnajua anaitwa Ali Bunow Korane, ni hii mwenye picha mnaona hapa, na ni gavana wa saa hii. Mkipigia yeye kura pia umepigia huyu, kwa sababu huyu ni mkamo yake. So hata watu wengine wakikuja, mseme sisi tumechukua ahadi. Kuna watu tunawajua kutoka enzi ambayo wametukuja wametuomba kura na tumekupatia, na tunataka tuendelee huu uhusiano hivyo. Kwa sasa hivi tunataka inshallah, na tuko na matarajio kubwa sana, tutashinda inshallah. Kabla hiyo tutakuwa tutafanya komiti ambaye itafanya kazi hapa na sisi, ambaye tutaandika ile shida wako naye, so that tukiingia tu ilikuwa ni kusaidiana, tunajua huyu tunaweza fanya nini na huko, na sisi si watu wa mdomo, sisi ni watu wa vitendo. Sasa tunataka mtusaidie kwa kura yenu. MP wale watakuja, Salata atawaambia tu hata MP atakuja, lakini watakuja wenyewe wataomba. MCA wamekuja wameomba, lakini ugavana tunajua msiende kwengine, wakikuja karibusheni wengine, msiwafukuze, karibusheni, lakini mnaambia tafadhali, sisi tumechukua ahadi. Kuna mandugu zetu ambao walikuwa wanatusimama na sisi, wametuomba, tumepatia kura, alafu warudi pole pole, kwa sababu sisi ni watu wa amani, hatutaki mtu kufukuzwa, anakaribishwa. Na hiyo ndio nimekuja kuomba nyinyi. Mambo ya senator watakuja waombe wenyewe, mambo women rep watakuja waombe wenyewe. Sisi kazi yetu sasa ni kuomba kura yetu ya ugavana Ali Bunow Korane na makamu yake Nasri ama Aden Shaiye. So kwa huyo ufupi nimekopesha sasa, nataka kabla yeye hajaongea, kuna DC alafu tumeleta ya county.
DC ya county ambaye sasa atawahudumia nyinyi, ambaye kama mko na shida mtaenda kuongea naye. Alharet kuja. Huyu ndio sasa DC wa county, si DC ya national government wamelete. Huyu ndio sasa DC wetu wa county. Kuanzia leo mkiwa na shida yeye muandike namba yake. Huyu ndio mzee wa mji. Utaandika jina yake, unaandika namba yake. Wakati mko na shida yoyote kuhusu county, mnaongea na yeye. So umeona? Sisi yetu ni vitendo. Pale kuongea ongea mtu anasema atafanya, hapana. Tumekuja na DC yetu mpaka anawajua shida yenu pia. Hiyo ndio tunafupisha.
Kuanzia kutoka mbele, zamani zamani, Somalia iyo Aweer walikuwa pamoja. Hal meel la wada degi jiray, jiiraanaan lahay. Weli liima dhihin baajuun aad ma lay naga soo qaad, laakiin waxaa lii dhahay Soomaali aad caana nooga soo qaad jiiraanka in. Haa, marka waa sidaa idin sheegay, wixii sidaa la ii dhahay waa dad isla dhashay, hal meel deganaay, hanti wadaag. Waxaa la yidhaha hool waa hanti wadaag. Haa, hal meelaa wada deganeen, walaalaan ahayn. Marka maalintan isma dhaafi karno, hal meelaan ku wada dhammaanayn. Marka Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma maamaha. Waxaa la yidhi doofaar ficil la'aanaa loo cadaabay. Marka anaga marka ficil anaga aan qaadano oo kuura idin siino, beri ka maalin waxaad dhehaysiin meesha naga dhaafa, yaan la aadin. Maantaas kuura waad heshee, ma ogtahay? Marka kuura hesho walaalo way, marka kuura aad waysana waa iska dhaaf way. Walaalayaalow, taas hana laga daayo, walaalaanna. Haa, kii saas dhahayna Maxamed Tabane asagaa u weyma. Marka walaalayaalow, anaga berkan waa habar, habaraa naga jirta, berkanna waa aabba. Aabba waxaa la yidhi waa tugoog, habarna weel waxa lagu ritay way. Bacdii waxaa la leeyahay kuurahooda way bedesheen. Kuura waxaa lagu bedelaa mashiin, mashiinaa lagu keenaa, mashiin noo imaata ma laha, shaydaan maa noo bedel. Sheekadaasna hanalaga joojiyo. Waxaan idin lahay ilmo badana waxaa nagala rabaan oo inay horumar gaaraan. Waxaas dhan waxaan rabnaa garabkayni wixii maanta aan ku hurdayno waa berkan. Kii inta imaado kuura aan siino, kuura waxaa lagu siinay adi horumar beri inaad aan kaa helo. Marka kuura aan ku siiyo haraatan dambeed aad igu dhufato ma aha. Asxanta waxaa la rabay inaa meesha ani oo waxaa la yidhi wixii waxaad jeclaato walaalkaa la jeclow. Bacdi waxaad nacdo waa walaalkaa la jeclaana, taas macquul miyaa lamew? Waa inaan iska dambayno. Ficilka naftirkiisna waa inaan isu ficloonno. Kuwaan maanta waa ii ficil qaateen, meelay i gaarsiiyeen, anna inaan u ficil qaato meel aan gaarsiiyo hadalkeeday leedahay. Islaanaana laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah sala allahu alay wasalam aan ku shirkoobno, aan walaal ku noqonnay. Aadan Maxamed Shaaciye idinka Ilaahay aan ku qaadnay, waan qaadnay.
Mheshimiwa wazee, waheshimiwa wanakijiji, wamama nyote, asalamu alaikum. Tunashukuru sana kupata wageni kujia leo. Yangu ni kutoa shukurani, nasema karibuni. Sisi ni wana Junction. Hiyo yote tulikuwa tunaongea ni kitu tuliyopitia. Waswahili wanasema iliyopita umba haiwezi kaluluma. Kwa sababu kitu ilipita pale, sisi ilipita pale, umba hawezi kawasema wo wo imepita hiyo, ni harufu yake tu. Ndo sasa tumesema yote iliyopita tumewacha, sasa tunataka kujenga mpya. Huyu deputy governor wetu pamoja na gavana yake tuanze kumuinua tena, tumpatie vile vile mwaka 5 iliyopita tulimpea. Yangu ndo hiyo. Asante.
Asanteni sana na washukuru vile mmenipokea, mmenikaribisha vizuri sana. Sina mengi la kusema, bali just kuwaambia asanteni sana. Thank you very much. Inshallah nitakuja hapa tufanye kazi pamoja, tuendelee inshallah.